Nataka kujua tu kwa wewe kama msanii wa kizazi kipya, nini kimekuhamasisha pengine ukaingia katika kuhamasisha jamii kutambua hili swala la ugonjwa wa siko seli ambalo kwa namna tofauti watu wamekuwa wakilichukulia labda ni kama waziri alivyosema, si kuna watoto wengine akishafikisha miaka 18 anakufa, lakini kwenye wimbo wako pia umeelezea vizuri. Nataka tujue hii hamasa, nini kimekuhamasisha zaidi? Karibu.
Mimi pia sifahamu chochote. Mimi pia sikuwa nafahamu lolote wala sikuwa na nadhani kilichotokea labda ni watu wamefurahia vile ambavyo labda ninavyoandaa nyimbo, wakafurahia, wakahisi labda pengine huyu pia anaweza akatuandalia nyimbo hizi za kuhamasisha ugonjwa. Na mimi daktari alivyoniangalia, alivyonitaarifu mara ya mwanzo, sikuweza nilimwambia ukweli, nilimwambia mimi ukweli sijui chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa siko seli. Lakini nashukuru walinipa hivyo vitabu, wakanipa maelekezo, kwa hiyo nikapata kidogo na mimi maswali yangu nikawa nauliza, nikawauliza, kwa sababu ili niandike wimbo lazima na mimi niwe na uelewa unaotoshea kuandika wimbo, kwa sababu siyatungi maneno kutoka mimi, kwa sababu anihitaji. Kwa hiyo wakanipa hayo maelezo, wakanipa, kwa kweli yani ile msaada walionipatia ndio ikawa na mimi kwangu rahisi kutengeneza wimbo huu. Na nashukuru walifurahi kwamba umependeza, wanasema umefanya vizuri, wimbo umegusa na vipengele vyote vya muhimu. Na nafurahi sana kwa kweli, sio kwamba ni usione hivi labda ukahisi labda pengine nimejiweka hapa, hapana. Nadhani labda the way nilivyofanya hiyo kazi ndio imesababisha umeniona hapa, labda nimepata hadi mwaliko huu kuja kupata nafasi hii ya kutumbuiza huo wimbo hapa. Nimefurahi pia, mheshimiwa amefurahi na yeye anauelezea kwamba amefurahi, anauongelea vipengele vyake, anataja maneno yake. Kwa hiyo kwa kweli wimbo huu umenipa mimi mwenyewe umenipa elimu kupitia kuandika hayo maneno, kupitia kujifunza hayo maneno ili niweze kutengeneza wimbo, ili niweze na kama unavyojua hayo maneno unayasoma, lakini sasa sawa yatapitia mdomoni mwangu, lakini kupitia mdomoni mwangu pia yananiacha na mimi na elimu. Kwa hiyo hata naweza nikasimama na mimi nikamsaidia mtu, hata kwa kama muda fulani MC ananiuliza hii kuvunja mduara hapa wameandika wanamaanisha nini? Nikamwambia hiyo kuvunja mduara wanamaanisha aliye na vinasaba vya siko seli asizae na aliye na vinasaba mwenzie. Ndio, yani atafute mwingine asiye naye, kwa sababu akiwa aliye navyo na azae na asiye navyo, ili kusudi waepushe kwa mtoto. Kwa hiyo unapovunja ule mduara, manake hiyo unavunja kwa namna hiyo kwamba walio na vinasaba wasizae na walio na vinasaba wenzao, wazae na wengine wa kawaida kwa ajili ya
Sawa, labda katika siku kama hii ya maadhimisho tumeona waziri anaelezea umuhimu wa hii siku kwamba kutoa elimu, lakini kukumbushana masuala mbalimbali yanayohusiana na ugonjwa huu na takwimu mbalimbali zimetolewa hapo pia. Kwako unaona kwa mwendelezo huu ambao serikali kwa kushirikiana na wadau kama hawa tukiangalia hali ilivyo kwa sasa, tunaweza kufanya nini zaidi katika kuendelea kuhakikisha watoto wanapata msaada, ikiwa ni pamoja na kupandikizwa huu uroto ambao sasa umekuja kusaidia kuondoa hii changamoto kwa wale ambao walikuwa wakihisi kwamba mtu hawezi kuona kabisa akiwa na ugonjwa huu?
Mi pia nimefurahi sana kusikia kuna hiyo huduma ya kupandikiza uloto, na nimefurahi kusikia kwamba inafanya vizuri. Mi sio daktari, lakini kwa maelezo wao madaktari wao ni wataalamu. Kusikia taarifa kama hiyo au takwimu kama hiyo kwamba kuna kitu cha kupandikiza uloto na kinawasaidia hawa wenzetu wagonjwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Lakini pia umeuliza kuhusu jitihada sasa wanavyoweka hizo yani katika namna ya kusaidia hiyo changamoto kutatua. Mimi naona ndio ni jitihada kubwa, na jitihada kubwa ni katika kutoa elimu, kuwaelimisha watu. Wengi hawajui kuhusiana na huu ugonjwa, wengi wanavyoelewa taarifa walionayo ni potofu. Ni kama nilikuwa nayo mimi hiyo ya kusema wanaishia miaka 18 uhai wao, taarifa potofu sana, hamna kitu cha namna hiyo. Nafurahi wakati natengeneza huu wimbo kupitia hiyo nilipitia hiyo taarifa kwamba kumbe wanaishi kawaida, yani wakifuata taratibu za kitaalamu hizo wapo, si ndio? Kama unasikia anasema hapa Tanzania tunaye mtu ana miaka 68, 64, sijui duniani kuna mtu ana 90 na kitu, sijui umeona. Kwa hiyo kumbe ni Watu wa kawaida kabisa wanakuwa watu wa kawaida, wanaweza kuzaa watoto kama nilivyoweka kwenye wimbo, wanaweza kuzaa watoto kupenda na kuzaa watoto vizuri tu, na hata kama wao wawili wamependana, japokuwa wote wana vinasaba, lakini wamependana. Kwa hiyo wanachokifanya, kwa sababu wengine wamependana, sawa sio bwana, na wameamua kwa uchaguzi wao wenyewe, bwana, sisi pamoja na yote tuna vinasaba wote, lakini tumependana. Pia kule kwenye hayo maandiko imewekwa kwamba kwa wale ambao watakuwa wameamua wenyewe kwamba kwa kuwa wao wamependana, basi wahakikishe mtoto anapozaliwa wampime mapema, kwa sababu wafanye hivyo kwa sababu mara nyingi huu ugonjwa watu wengi ambao wanapata hii inawaondolea maisha, mambo ya kupata vifo kwa ugonjwa huu inatokea sana kwa watoto. Mara nyingi nadhani ni kwa sababu ya wajui, watu wanakuta labda kama alivyokuwa akisema mheshimiwa hapa, pengine watu bado hawajajua kama hawajapima. Kwa hiyo ndo kama alivyokuwa anaelezea mheshimiwa hapa, anasema kwamba wengine wanaenda wanarudishwa malaria hamna, si kitu gani hakuna, nimonia hakuna. Kwa hiyo wanashindwa kuelewa hichi tatizo ni nini. Lakini kama wangekuwa wana utaratibu wa kuwapima watoto mapema, inawawezesha kujua mapema, kwa sababu kinachosababisha hawa wanaishi muda huo wote mrefu na bila shida au bila, yani kwa kama wengine, ni hilo linawezekana kinachosababisha hilo linawezekana ni pamoja na mtu kuwa amegundua mapema ya, kama wamepimwa mapema kuanzia utotoni akaanza kuishi kwa huu utaratibu wa kitaalamu, ndio hiyo inafanya, nadhani ndio hiyo inapelekea wanakadi wanaweza kufikia hata hiyo wanayosema ya miaka 90 na nini, kuwa kama watu wengine.
Kwa nafasi yako kama msanii, hamasa hii pengine tunadhani itaishia kwenye wimbo huu tu, ama pia ni nini kinaweza kufanyika pia kupitia wasanii wengine, kwa sababu tunaamini kwenye muziki kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia muziki na kupitia hamasa ya muziki inaweza kuwa na tija zaidi kwenye hili.
Hata mimi pia naamini kwamba hamasa yangu kama msanii inaweka mchango, kwa sababu watu wanapata ujumbe kupitia namna nyingi, kupitia nyimbo, kupitia hivyo maigizo na aina zote za sanaa, michoro na nini. Yaani kwa kifupi ninachojaribu mimi kusema ni kwamba jambo la kusisitiza kuhusiana na magonjwa haya au kutoa elimu magonjwa haya, hili sio la msanii mmoja, sio la kwangu mimi. Mimi bahati tu nimepata kwa sababu nimepata hivyo, lakini labda na mimi nitoe wito kwamba hili ni jambo la wasanii wote kwa jamii, kwa sababu wagonjwa wanatuhusu wote. Sidhani kama eti mimi ama mwingine yeyote, hii inatuhusu jamii nzima. Kwa hiyo nategemea kupata pia wasanii wengine nao washiriki, watengeneze sanaa zinazoweza kutoa elimu kuhusiana na hili jambo. Wawe wanachora, wawe wanaimba pia, wawe wanafanya ngonjera, wanafanya maigizo, filamu, chochote kile, kuchekesha, sababu tunapata taarifa kupitia namna nyingi, kama ni comedy, kama ni nini, basi chochote tu kifanyike, lakini mwisho wa siku faida yake ilete mwanga kwamba kuhusiana na hili jambo ni vipi. Kuhusiana na hiyo kuvunja mduara, mtu asije kafikiri watu wanatajaribu kuondoa aina ya mziki wa mduara. Kwa hiyo lazima ieleweke kwamba hivi unaposema kuvunja mduara unamaanisha nini? Unataka tuache mduara tena, tusicheze tena mduara wetu au vipi? Lazima hiyo ikae maana kwamba hapana, unamaanisha waliona vinasaba wasizae wakiwa na vinasaba mwenzake, yani.